Kwani mama, mimi nataka nikuulize swali. Kwani utanipeleka lini kwa baba yangu na mama yangu?
Wewe umeanza hizo habari zako za kijinge. We babako na mama yako wa nini? Hapo unakikosa nini? Alafu nilishakukanya hiyo mada usiongelee tena nilipo mimi. Nitakunyonyoa iko kichwa chako wewe.
Kwani mama mdogo, mimi mbona nikikuuliza kuhusu baba yangu na mama yangu mbona unakuwa mkali? Kwani kuna tatizo gani?
Wewe Kidawa. Wewe Kidawa. Nina mastress kibao. Naomba usiniongezee. Nitakufumua wewe, nitakusahau. Aya, naomba uondoke hapa. Ondoka! Wewe tena nyumbani kwangu. Haya, umefuata nini?
Shangenge mtakatifu. Unajua kuchamba, si ndio? Unachamba chamba ndio tabia uliyofundishwa kuwapokea watu usiowajua wakitimba mtaani kwako. Kwa mimi unaamua kunipokea kwa maneno ya shanga. Msikilize vizuri wewe Shangenge. Unaona mguu wa muuni umechafuka, umetimka vumbi. Umetoka uko lodi kwa lodi kusalandia nikiwa namsalandia mjomba wangu kwa ajili yako, alafu nachukulia chicken mayai. Unachukulia poa. Basi sasa nimezunguka sana paka mguu nimeamua kufunga mtaani kwako kama hivi. Ujue kabisa na nia muhimu ya kumtafuta mjomba wangu, alafu sitaki kucheka cheka na maneno ya kike. Unaweza ukaniambia mjomba wangu yuko wapi? Na umemfanyia nini mjomba wangu mpaka kaamua kulani away? Nataka majibu nikiwa nauliza kama mwanaume, sitaki unikondolee macho.
Wewe niondolee huo uchizi wako hapa. Kwani yule wewe ni ndugu yako? Hana kuhusu yule. Alafu sikiliza, hizo shobo zako hizo zitakuja kukuponza siku yake.